Na mtazamaji wa Crown Media, tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na mechi imemalizika kati ya Simba dhidi ya APR ya Rwanda, mechi ambayo ilikuwa ni ya kirafiki. Naona tuko na shabiki hapa, shabiki wa Yanga ambaye amejitokeza hii leo. Mambo vipi?
Fresh, vipi hali?
Uko vizuri kabisa.
Mimi niko safi kabisa kaka.
Na kuona umejitokeza leo katika tukio la Simba Day. Nini ambacho kimekushawishi wewe kuwepo hapa?
Kwa majina naitwa Kefa Chengula from Makete Half London, mzee wa fakti. Nimekuja hapa kuangalia, wanasema shughuli ya watoto huwa haifanyaje? Huwa haikeshi. Shughuli ya watoto imeshakwisha kuanzia saa hizi ninavyozungumza, dimba tumeshaliteka, lipo chini ya ulinzi wa Yanga Africa Sport Club, bingwa mara 31, sio mara 30, mara 31 so far, kwa sababu kwa fakti wanasema bingwa aliyechukua ubingwa anapewa tena nafasi ya kufanyaje, ya kuchukua msimu ujao. Kwa mfano kama saa hizi kwa pale Uingereza mimi ni Chelsea, lakini nampa Man City nafasi ya kuchukua bingwa. Kwa sababu gani? Ndio bingwa mtetezi. Kwa pale Uhispania mimi ni Barcelona, lakini nampa Madrid nafasi ya kuchukua ubingwa. Kwa msimu huu kwa hapa Tanzania, Yanga Afrika nasema mara 31 kwa sababu automatically Yanga anaenda kuchukua ubingwa back to back. Nasema hivi, nisikie, listen me. Kwa mwana Simba yoyote ambaye amekosa kuja leo kwenye hii shughuli asije kuulaumu uongozi wa Simba. Uongozi wa Simba umefanya kazi nzuri, umesajili vizuri na umesajili wachezaji wa uhakika. Umeshanielewa? Nataka nikwambie hivi, kwenye shughuli ya leo hakuna mwana Simba kwa sababu hawana shughuli nyingine tofauti na leo.
Lakini mechi ya leo umeitazama vizuri, si ndio?
Nimeiangalia vizuri dakika zote 90.
Okay, kikosi cha leo sehemu gani unakiona kina mabadiliko tofauti na kikosi cha msimu uliopita?
Niwapongeze. Angalau kidogo safari tawi letu liko vizuri kwa sababu Simba ni tawi letu. Na nasema hivi, msimu ujao kuna mchezaji tunaenda kumchukua Debora. Debora yule hastahili kuchezea madunduka. Yule Debora tunamchukua, hastahili kuchezea madunduka, tunamchukua, ni mchezaji mzuri. Sisi tunasema, tukisema tumesema tumemaliza. Mutara hamna kitu, ile nguvu ya soda. Nataka nikwambie hivi, chukua maneno yangu, mimi ndio Taita, mimi ndio mzee wa fact, nazungumza fact. Wachezaji wazuri waliocheza leo vizuri. Kuna yule beki anaitwa nani yule beki yule beki namba 2.
Hamjui kumbe?
Ah, beki mbovu, wabovu.
Kumbe hamjui. Umeona hamjui?
Umeshanielewa? Yule beki namba 2 amecheza nisikilize.
Umeona hamjui? Sasa tumesajili watu wasiojulikana.
Nisikilize. Mimi nakupa fact, achana na huyu mzee wa propaganda.
Tumeleta watu wasiojulikana.
Mimi nakupa fact.
Okay, sawa sawa.
Hawezi kuwataja.
Kwa hiyo nataka nikwambie hivi.
Sasa hivi nampa 20,000 akitaja wachezaji wa Simba watano wapya.
Tofauti 20,000 wapya.
Mimi nataka
Wageni, wageni, wageni.
Atoe, toa.
Majina yao matatu.
Toa, atoe.
Sema, sema nakupa.
Atoe. Hana hela, hawana hela, hawana hela hawa.
sawa sawa. Mimi nataka uniambie nataka uniambie
Hawana hela, nakimbia. Hawana.
Aseme mimi nampa.
Lete.
Taja wachezaji watano wapya.
Wapya. Lete hiyo hela. Lete hiyo hela, anakimbia. Kwa hiyo achana naye, hana hela. Mashabiki wa Simba ni mashabiki maskini kuliko mashabiki wote. Sasa mimi nampa 5,000. Mimi ndo nampa 5,000.
Namkosoa. Simba ndio wenye nchi. Tumejaza full house. Tuna uhakika na mechi ya tarehe 8. Wewe njoo uwanjani utakimbia mwenyewe.
Kaka, ni hivi, nakuahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu shahidi. Tarehe 8 mwezi wa 8 nisipompiga Simba goli 8 naacha kushabikia Yanga. Naenda kuwa shabiki wa Simba.
Sasa sio shabiki.
Na kuapia mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Tarehe 5 mwezi wa 11 nilimpiga gongo hizi 5. Tarehe 8 mwezi wa 8 nisipompiga goli 8 naacha kuwa shabiki wa Yanga. Bora nikalime viazi.
Kaka, kikosi changu umekiona dakika 90. Siwezi kuongelea mengi.
Okay, sawa sawa. Sasa tuko na shabiki wa Simba hapa, tusikie maoni yake. Umeuona mchezo wa leo vizuri, si ndio?
Bana, mimi kiukweli kwa ninavyotaka niseme, kwa sababu dabi wagazi hazieleweki. Ushaona, unaweza ukaja na matokeo dakika mwisho ukatoka bila, ushaona. Kwa mimi ninachoomba wana Simba tuwe na subira, tumwamini kocha, tumpe muda kocha. Umeona, tukipe muda kikosi chetu. Tusitake kupata makubwa sasa hivi bado.
Kwa mechi ya leo hii najua umeitazama vizuri kabisa. Nataka uniambie ni eneo gani ambalo unaliona kidogo lina maboresho, unaona kidogo timu imefanya vizuri.
Kiukweli kikosi cha Simba chote kimefanywa maboresho makubwa sana. Sawa bwana. Kuanzia nyuma nikiangalia msimu uliopita tulikuwa tunafeli, ndio maana tumeruhusu magoli mengi. Umeona? Ukija mbele tulikuwa tunakosa magoli mengi kutokana na safu ya ushambuliaji. Tulikuwa hatuna safu nzuri. Umeona? Kwa sasa hivi nilivyoiona, kiukweli naomba kama nilivyosema, naomba niipe subira. Nisitake kuongea makubwa dakika ya mwisho ikawa. Umeona? Kwa hivyo ndugu zangu wana Simba, hivyo naomba niwaombe hivyo ndugu zangu, tusichoke kuja uwanjani, tusichoke kuhudhuria uwanjani. Kama kawaida yetu hatuna show mbovu. Sisi sio wala kibudu. Sawa bwana, sio watangaza supu. Sisi show inaonekana uwanjani. Sawa bwana. So tiketi supu, tiketi supu. No, sisi hatuna mambo hayo. Na naomba nimwambie Haji Manara, yule ni kijana wetu, tumemkuza sisi, tumemlea sisi. Aangalie sometime maneno anayosema. Sisi ndo tuliompa mbinu Haji Manara, yule Haji Manara, sio Haji Manara, kwa sababu ya kukataa kwenda kwao Manyara. Sawa bwana. Kwa hivyo ndugu zangu, Na naomba kesho kama kawaida tuje tuwaone ndugu zetu.
Katika wachezaji ambao wamecheza leo, mchezaji gani ambaye amekuvutia?
Kiukweli shukrani zangu ziende kwa Joshua Mtale. Mwana Simba wote hapa ukimuuliza mchezaji wake bora leo ni Joshua Mtale. Joshua Mtale kachafua.
Wewe mwenyewe unakubali?
Nakubali kabisa 100% Joshua Mutale ni fundi wa mali.
Kwa kuelekea tarehe 8 unaona mchezo utakwenda kuwa namna gani?
Mchezo utakuwa mgumu ila kikosi cha pili kile. Mechi itakuwa ngumu sana ndugu yangu. Uongo mbaya. Mechi itakuwa ngumu sana kipindi ile kikosi cha kipindi cha pili. E bana, wanapishana sana jamaa wanacheza yani ile wanapishana yani kabisa, unaona kabisa hapa kweli kuna yani timu kabisa wachezaji wote wanavuja jasho dakika 90.
Okay, asante sana. Na mtazamaji, tuko na mashabiki hapa, tunaendelea kuzungumza. Kaka, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Najua umeitazama mechi ya leo, si ndio?
Ndio.
Kitu gani ambacho kimekuvutia?
Kwa wachezaji wameonyesha wana morali sana na mechi kwamba walikuwa wanaitaka kwa muda mrefu sana, na ndio maana wameweza kuonyesha kiwango kizuri sana kwa mechi ya leo.
Kikosi ulichokiona leo na kikosi cha msimu uliopita, utofauti gani ambao umeuona?
Mabadiliko yapo, vijana sasa hivi ndo wanataka mpira wacheze. Kama unaona kina Edwin Balua wanataka mali, wanaachia mali mpaka wanapiga mabao ya mbali kama vile manake vijana ndo nguvu kazi ya sasa hivi yeah.
Kibu Dennis ameanza kutoka sabu na amecheza, umemwonaje?
Bado hayupo kiphysical na game kwa sababu hakuwa kambini mara ya kwanza, kwa hiyo morali ile inatakiwa aongeze. Bado yani hayupo sawa. Kwa hiyo kwa msimu huu manake kutokana na alivyoingia hivi, nadhani akimsikiliza mwalimu anaweza kuingia kwenye mfumo kama akina Okoje Falsmona, yani wana talent, unaona kabisa mpira anakufanyia vyovyote anavyotaka yeye, chochote kile anachokitaka anakifanya kwa wakati wowote ule.
Ile safu ya ulinzi umeionaje bana?
Safu ya ulinzi kuna yule beki yule sentafu namba 4 alikuwa anacheza mara ya kwanza na Chimaloni, yule mwamba sana, apewe ulinzi mwingi. Ameonyesha kitu fulani hivi anacho.
Okay. Sawa sawa. Na kaka, mambo vipi?
Poa, niko fresh.
Uko fresh kabisa? Asante sana. Na nikushukuru sana mtazamaji wa Crown Media kwa kuendelea kutufuatilia. Endelea kusalia hapo, mambo mengi yanakuja.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.